Rais wa Ukraine afurahishwa na msaada wa kijeshi kutoka Sweden. Hiki kitu nimewahi kusema kwamba wanachokifanya juu ya Ukraine kuiangamiza taratibu, japo viongozi wanafurahishwa na wanavyofanya mataifa mengine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky Jumanne amefurahishwa na msaada wa kijeshi wa dola za Kimarekani milioni 683 kutoka Sweden. Ni pesa ndefu mno, zaidi ya trilioni ambazo zimejaa zimewekwa hapo mtazamaji, ambao umekuja wakati wa viongozi wa Ukraine wakiendelea kushinikiza kupatiwa msaada zaidi wa kimataifa katika mapambano yao dhidi ya uvamizi kamili wa Urusi. Unaweza ukawa unajiuliza sasa inakuwaje hao watu waendelee kuomba misaada huko nje alafu wakipata msaada wanafurahia, na wakati jeshini huko watu wanakufa na watu wanapotezewa makazi yao. Ni ngumu sana kuelewa kwa mtu ambaye anajua nini maana ya vita inayoendelea huko, kwamba kuna watu wanapata neema na wanaendelea kuneemeka vyema kabisa, na ndio maana hawataki vita iishe, zaidi ya kutengeneza propaganda ili vita isikome, yani endelee kupigana kila kuitwapo leo. Zelensky ameuita msaada wa Sweden kuwa ni mchango muhimu kwa ajili ya Ukraine kujiimarisha wakati ambapo inakabiliwa na uchokozi wa Urusi na uwekezaji wenye nguvu katika kudumisha amani na uhuru huko Ulaya. Risasi za mizinga, ulinzi wa anga, mfumo wa kurushia magruneti, boti za kivita, magari ya kivita na vitu vingine vinakidhi baadhi ya mahitaji muhimu ya wapiganaji wetu walioko mstari wa mbele. Ni maneno ya Zelensky aliyekuwa akiongea kwenye mitandao ya kijamii baada ya kupatiwa huo msaada kutoka Sweden. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Sweden Paul Johnson alisema msaada huo ulikuwa mkubwa kabisa kuwahi kutolewa na nchi yake kwa Ukraine na kwamba vifaa na silaha zinakidhi baadhi ya mahitaji muhimu zaidi huko Ukraine. Ni sahihi kabisa. Ukraine sio tu kwamba inalinda uhuru wake, lakini ni wa Ulaya wote. Johnson alisema Sweden itasimama pamoja na Ukraine kwa kipindi chote itakachojihitajika kufanya hivyo. Urusi haiwezi kuruhusiwa kushinda vita hivi. Kwa hiyo ina maana Urusi kwa kifupi anapigana na mataifa mengi mno. Kuna nchi nyingi ambazo zinapigana na Urusi bila kuweka mstari wao mbele. Waziri Mkuu wa Ukraine ambaye Jumanne alizungumza kwamba wakati wa jeshi la Ukraine limepatiwa msaada wa Marekani na Umoja wa Ulaya, inahitaji makombora ya masafa marefu kuimarisha mifumo yake ya ulinzi wa anga dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Kwa bahati mbaya, hivi sasa wana uwezo zaidi wa silaha za anga, na inasikitisha kuwa hili limepelekea kuwepo maafa katika mstari wa mbele wa mapambano. Aliweza kuzungumza hayo maneno huyo waziri mkuu wa Ukraine. Zelensky alisema Jumatatu baada ya kuzuru mstari wa mbele karibu na mji wa kaskazini mashariki mwa Kupiansk kuwa Urusi inatumia fursa ya kuchelewa kwa misaada ya kijeshi kwenda Ukraine. Hivi sasa kuna hali ngumu sana katika maeneo kadhaa ya mstari ya mbele, hasa kule ambako majeshi ya Urusi yapo na wapiganaji wao wote wa akiba. Hayo maneno ni maneno kutoka kwa Zelensky ambaye aliweza kuzungumza hivyo. Msambazaji mkubwa kabisa wa msaada wa kijeshi wa Ukraine ambaye ni Marekani haijapeleka duru mpya ya msaada tangu mwezi Desemba wakati fedha zilipomalizika. Rais wa Marekani Joe Biden amejitahidi kusukuma msaada wa dola bilioni 95 wa usalama kimataifa kwa ajili ya Ukraine, Israel na Taiwan kupitia bunge la Marekani ambao umepingwa na wabunge kadhaa wa chama cha Republican. Biden alisema Jumatatu atakuwa tayari kukutana na spika wa baraza la wawakilishi Mike Johnson kujadili hii swala hilo. Mambo ni magumu sana Marekani, ni kama vile yani sasa wanaona hii kitu tunachokiendelea kukifanya ni uhuni ambao haueleweki. Bila shaka nitakuwa na furaha kukutana naye iwapo ana chochote cha kuniambia, Biden aliwaambia waandishi wa habari. Wakati huo huo, Biden aligusia kuhusu wabunge wa Republican kukataa kuendelea na ufadhili wa vita vya miaka miwili vya Ukraine wakijitetea dhidi ya uvamizi wa Urusi.
Jinsi wanavyoondoka kutoka katika vitisho vya Urusi, vile wanavyokaa mbali na NATO, vile wanavyokaa mbali na kutekeleza majukumu yao, yani sijawahi. Msemaji Johnson alisema spika alikuwa anajaribu kukutana na Biden kwa wiki kadhaa. Hayo maneno ni magumu sana. Raj Shah alipongeza Biden kwa kuwa tayari kukutana na Spika Johnson kuhusu njia bora kabisa ya kusonga mbele katika kulinda taifa na kusema hatua hiyo imechelewa sana. Kwa kuungwa mkono na pande zote mbili, baraza la Senate linalodhibitiwa na wa Democratic liliidhinisha msaada huo wa matumizi. Johnson, kiongozi wa Republican walio na wingi mdogo katika baraza la wawakilishi, anasita kulipeleka suala hilo katika ukumbi wa baraza hilo ili lipigiwe kura kwa upande fulani, kwa sababu rais wa zamani Donald Trump anapinga msaada huo mpya. Kwa sababu Donald Trump ni mtu ambaye yupo karibu sana na Vladimir Putin. Hata kipindi alipokuwa rais alikuwa karibu sana na huyo Vladimir Putin. Johnson amelalamika kuwa msaada huo wa nje hauna udhibiti mpya wa kuzuia kuingia kwa maelfu ya wahamiaji haramu wanaovuka mpaka kutoka Mexico kuja Marekani. Lakini wa Republican katika baraza la Senate kwa ombi la Trump walizuia wazo la pendekezo la vyama vyote viwili kuimarisha udhibiti wa uhamiaji. Hayo maneno ni maneno ambayo Donald Trump anazungumza na hataki kabisa hiyo mambo iendelee kuwepo. Sasa mtazamaji, hiki kitu kinachoendelea huko ni uhuni kabisa, kwa sababu mimi niliwahi kusema kwamba hawa watu wanaoendelea kufanya hivyo, kutoa misaada kwa Ukraine, basi ndivyo wanavyozidi kutengeneza vita isiishe, waendelee kuchapana na mwisho wa siku nchi ya Ukraine iendelee kupoteza watu, iendelee kupoteza maeneo muhimu, lakini pia vile vile iendelee kuua watu ambao wapo kwenye vita na hawaelewi, hawana nguvu yoyote ya kujitetea kwamba bwana, sisi hatuwezi kwenda kwenye vita, na kwa sababu waliapa kwamba sisi tunaenda kupigana na kuitetea jeshi letu au taifa letu. Na kinachoendelea ndo hicho, wanajeshi wengi wapo kwenye vita, lakini wengi wao si ajabu hawapendi zaidi ya kwamba wanashinikizwa tu. Mtazamaji, misaada inazidi kuiua Ukraine bila wao kujua. Mwisho wa siku hii misaada ikikata, akili itawakaa sawa, na mwisho wa siku wataona bora wakae meza moja na Vladimir Putin, alafu vita isitishwe na wasiendelee tena na mapigano ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi, ambayo yanazidi kuzua taharuki juu ya makazi na watu waliopo huko Ukraine kwa kupoteza makazi yao, kuharibiwa miundombinu yao na vitu vingi sana kufungwa kwa sababu ya vita ambayo inaendelea huko. Tuambie kwenye comment mtazamaji, nini maoni yako juu ya hiki ambacho mataifa ya Ulaya yanaendelea kuwasaidia hawa Ukraine, lakini bila kujali kwamba ndivyo wanavyozidi kuangamiza watu wao. Mtazamaji, asante, bye bye.